Masihi Dajjal, Masihi Dajjal, maana yake, maana hapa nafundisha wote Waislamu na Wakristo. Masihi Dajjal maana yake, hii Dajjal maana yake ni muongo, muongo, yani masihi wa uongo. Kwa mujibu wa Uislamu, Masihi Dajjal maana yake ni masihi wa uongo, anaitwa Masihi Dajjal. Ni miongoni mwa ashiratu saa al-kubra, ishara kubwa 10 alizozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mambo mazito, miongoni mwa mambo mazito yatakayotokea katika dunia hii ni kuwepo kwa mtu anayeitwa Ad-Dajjal au Masihi Dajjal, atatokea katika akhiru zamani, yani nyakati za mwisho. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha ummati Muhammad Waislamu kwamba kila unapokuwa unasali, kabla hujatoa assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, omba dua, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi nar wa min adhabi alqabr wa min fitnati almahya wal mamat wa min fitnati almasihi dajjal. Unajikinga kwa Mwenyezi Mungu na fitna za Masihi Dajjal. Ni dua, ni maombi lazima uyafanye. Lakini kwa ndugu zangu wa Kristo, Masihi Dajjal anaitwa ndani ya Biblia mpinga Kristo. Ni mtu yule yule. Yaani ukisikia mtu anataka kuongea vitu hivi tofauti, wachana naye, usimsikilize, wewe nisikilize mimi tu. Kuna watu wanalazimisha hizi imani Waislamu na Wakristo kuwa imani mbili. Nimeshazungumza sana. Isa bin Maryam ambaye ndio Yesu Kristo, anakuja mtu anaitwa Kristo. Tuache Isa, tuache na Yesu, lakini sote tunakubaliana anaitwa Masihi. Biblia imeeleza Masihi, Qur'ani imeeleza Masihi. Anakuja huyu mtu kurule the world, atakuwa ni mtu mmoja. Waislamu tunaamini anakuja kutawala, Wakristo tunaamini anakuja kutawala. Haiwezekani aende kwa Waislamu au kwa Wakristo, kwa sababu kazi ya huyu mwongo ilikuwa ni kutugawanya. Sasa kazi ya roho ya kazi ya Spirit of Elijah ni kuturudisha pamoja, tutembee pamoja ili akute kundi moja. Atakayekataa haya maelekezo, huyo dhalla dhalala baida, amepotea upotovu wa mbali. Ndivyo ilivyo. Sasa maana mpinga Kristo ndio sawasawa ndani ya Uislamu anaitwa Masihi Dajjal, ni kiumbe yule yule. Sasa huyu ni nani? Mpinga Kristo au Masihi Dajjal au Antichrist ni nani? By definition, ili nataka uelewe vizuri. Masihi Dajjal, kabla haujamjua Masihi Dajjal au mpinga Kristo, lazima umjue Kristo wa kweli ambaye ndio Masihi Kristo. Lazima umjue kuna Masihi wa kweli aliyekuja katika hii dunia, anaitwa Masihi Isa bin Maryam au anaitwa Yesu Kristo au Masihi Yesu Kristo. Maana yake ni Masihi. Kwa hiyo anaitwa Masihi Yesu au Yesu Kristo, ni sawa sawa na kusema hivi. Huko anamuita Masihi Isa bin Maryam kwa sababu ana baba, ndio maana anaitwa bin Maryam. Ubini wake ni wa mama yake Maryam. Sasa huko unaweza kumuita Yesu Kristo mwana wa Maryam. Hamna tofauti, yani wewe lazimisha tutofautiane tu, utaona mwisho wako jinsi utakavyokuwa. Lakini kwa wanyenyekevu, wale ambao hawajiproud kwa sababu ya Ukristo wao, hawajiproud kwa sababu ya Uislamu wao, tutaelewana tu, tutaenda vizuri. Wanyenyekevu tutaenda vizuri, watu wa viburi hapa hapa tutaelewana. Huyu mpinga Kristo ni nani? Au Masihi Dajjali ni nani? Ni mtu namba moja, ni mtu. Namba mbili ni mfumo. Kwa Uislamu ni fitina. Maana kuna fitnatul Masihi Dajjal, na kuna Masihi Dajjal. Yani kuna mtihani wa Masihi Dajjal, fitina zake, mitihani yake, majaribu yake. Lakini yuko Masihi Dajjali mwenyewe. Yani kuna mpinga Kristo ambaye ni mtu, tutasoma maandiko hapa Wathesalonike. Alafu kuna mfumo wa mpinga Kristo ambao kabla yeye hajajitokeza utakuwepo mfumo unaoandaa huyu mtu kujitokeza na kuwa Ongopea watu kwamba yeye ndio Kristo wanayemsubiri duniani. Dunia nzima inamsubiri Isa bin Maryam. Dunia nzima inamsubiri Yesu Kristo. Kabla hajaja Isa bin Maryam, lazima kwanza kutawala dunia utanguliwe utawala wa mtu binadamu anayeitwa mpinga Kristo au Antichrist au Masihi Dajjal, na utawala wake lazima utokee Israel, utokee Israel, Jerusalem. Lazima utokee utawala wake Jerusalem. Lazima atawale dunia kutokea Jerusalem. Kwa hivyo lazima atengeneze taifa la Wayahudi feki watawale dunia kutokea Jerusalem. Lazima aubomoe msikiti wa Aksa, lazima aubomoe msikiti wa Aksa ulioko pale Jerusalem, ajenge hekalu la tatu. Ndipo atakapojitokeza kwa Wayahudi akasema, mimi ndio Masihi, yule aliyezaliwa na bikira sio wa kweli, mimi ndio wa kweli ambao mnamsubiri. Manake kuna watu wanaitwa wanaabudu katika Judaism. Kuna dini duniani inaitwa Judaism. Hawa ni wale ambao walimkataa Masihi alipokuja, aliyezaliwa na mwanamke anaitwa Bikira Maria. Yani they believe in the Torah but they don't believe in the gospel. Wanaamini Agano la Kale, hawaamini Agano Jipya. Yani yule mtu anayeitwa Yesu, anayeitwa Isa bin Maryam, wanaamini was not Christ, hakuwa Kristo wala hakuwa Masihi, bali Masihi hajaja. Huyu wanayemsubiri wao mpaka sasa hizi miaka 2000 wanasema hajaja, yule hakuwa yeye. So they are convincing people around the world kwamba yule hakuwa yeye, bali huyu anayekuja kipindi hiki ndio original. Kwa sababu gani? Masihi wa kweli alitarajiwa kuja kutawala dunia kama alivyotawala Mfalme Daudi na Suleiman. Ukisoma maandiko kwa mujibu wa Biblia, Injili ya Luka, wakati malaika anamtokea Bikira Maria kumpa habari ya kuzaa mtoto, alimwambia mtoto huyu utamuita jina lake Yesu, ataimiliki nyumba ya Yakobo, atakalia kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Imeandikwa hivyo, na atayahukumu makabila 12 ya wana wa Israeli. Katika Agano la Kale, kitabu cha Isaya, kitabu cha Daniel, kitabu cha Mika, vitabu vingi katika Agano la Kale vinamtabiri huyu mtu kuja mtoto anaitwa chipukizi la Daudi katika kitabu cha Isaya. Lazima atakapojitokeza atawale dunia from Jerusalem. That will be Christ for Jews who believe in Judaism. Sasa yule Yesu aliyekuja, yule Masihi Isa bin Maryam aliyekuja, he didn't rule the world, akutawala dunia. So they don't believe kwamba yeye alikuwa Christ. Huo ndio mtihani wa dunia. A true Christ lazima akalie kiti cha Daudi, atawale dunia kama Daudi alivyotawala dunia. If kama hatotawala dunia, hawa Wayahudi wanao believe in Judaism na wana kitabu chao kinaitwa Talmud. Sawa eh? Hawa ndio walifanya balaa duniani. Mpaka leo Waislamu na Wakristo wanagombana kwa sababu ya hawa jamaa. Hawa ndio wameanzisha madhehebu ndani ya Christianity kuanzia mwaka wa 325 Nicaea. Pale Nicaea wakaanzisha Roman Catholic. Hawa jamaa Roman Catholic. Catholic. Wameanzisha Roman Catholic. Hawa jamaa kutuconfuse wakaanzisha Roman Catholic. Baadaye Martin Luther akaachana na Roman Catholic akaanzisha Lutheran. Baadaye akaja mtu Ujerumani, Germany, hii Italy, Roma. Baadaye akaja Moravian. Baadaye akaja Anglican, Uingereza hii Anglican. Baadaye ikaja Sabato, Sabbath, Adventist of Sabbath, Helen White, USA. Sasa hizi kuna Pentecost Church, makanisa ya kilokole Pentecostal, USA based. Hii kazi yote imefanywa na hawa jamaa Judaism. Hawa wanakataa Ukikubali kwamba ndio Kristo, wamebadilisha wakakufundisha mafundisho ya uongo about the true message of Jesus Christ. Hawa jamaa sasa waliingia mwaka wa 600 wakati ndio waliotengeneza kitu kinaitwa Crusade War. Crusade War, vita vya msalaba baina ya Roman Catholic Church pamoja na nani? Na Uislamu, Muslims. Hivyo vita vimetengenezwa na hawa jamaa kwa kofia ya Roman Catholic, inaitwa vita ya msalaba. Wakaondoa crucifixion ndani ya Kiislamu, crucifixion. Yaani Muislamu yoyote ukimwambia Yesu alikufa na kufufuka mnagombana. Na Mkristo yoyote ukimwambia Mungu ni mmoja na Yesu ni mwana wa Mungu si Mungu, mnagombana. Hii ni kazi imefanywa na huyu mtu, tutakuja kuyapitia yote kwa pamoja. So huyu mtu huyu, hawa jamaa Judaism, ndio nimesema kwamba hawa ndio wanaoendesha fitina za huyu jamaa anaitwa Masihi Dajjal au mpinga Kristo, kukataa na kuwashawishi watu wote kwamba that Jesus, that Jesus, that Yesu, that Isa bin Maryam hakuwa Masihi, hakuwa Christ. Kwa sababu gani? Hakurule the world. Kwa nini? Kwa sababu wana wa Israeli, Mwenyezi Mungu amesema ili ndio taifa la Mungu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, wa anni fadhaltukum ala alalamin. Wao ni watu bora, Mwenyezi Mungu amewainua kuwa wanadamu bora kuliko wanadamu wote duniani. That is the truth about house of Jacob, kuhusiana na nyumba ya Yakobo. Anaitwa Nabii Yakubu ndani ya Uislamu. Kwa hivyo hawa ni watu ambao Mungu aliwainua kizazi hiki ili watawale dunia. Sasa ukiwaambia kwamba Yesu alikuwa ni Kristo, Isa bin Maryam ni Masihi, wakati hakutawala dunia na mpaka leo baada ya Nabii Suleimani hawajarudi kutawala dunia, they don't believe kwamba huyu mtu alikuwa kweli. Kwa hiyo wanaendesha mfumo ambao unaongozwa na huyu jamaa anaitwa mpinga Kristo au Masihi Dajjal. Kwa hivyo kwa kifupi, Masihi Dajjal, mpinga Kristo au Antichrist ni mwanadamu ambaye amekuja, yuko duniani, hajaonekana, ataonekana ili kuwashawishi kwamba yeye ndiye Kristo. Kwa hivyo atajifananisha kwamba yeye ndiye Kristo. Ili ajitokeze lazima atawale dunia. Kwa hiyo mpaka Israel itawale dunia. Ikishajitawala dunia, dunia ndipo atakapojitokeza na kuwashawishi hawa wanao believe in Judaism na watu wengine wote watakao chini ya utawala huu kwamba yeye ndio Christ. Kwa hivyo ili aweze kufanikiwa lazima auvunje utawala wa Kiislamu ambao ulisimama mwaka wa 632. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametawala dunia. Caliphate. Sasa kutokea wapi? Kutokea Arab. Kutokea Arab, Maka na Madina. Mtume ametawala dunia hii kwa zaidi ya miaka 1000, wafuasi wake kutokea Maka na Madina. Sasa hawa Wayahudi hawajatawala dunia toka aondoke Nabii Suleiman. Wanataka watawale dunia kutokea Jerusalem. Hawawezi kutawala wakati Waislamu wamejenga msikiti unaitwa Masjid Aqsa pale Jerusalem. Kwa hiyo inabidi wauvunje Uislamu wote. Walianza sita ya kwanza, Uingereza ikapasua Uislamu. Ikaja Marekani imeumaliza, sasa ndio imefunga na ija sasa. Sasa inakuja kufuta kabisa Ukristo huo. Shughuli yake ni nzito, imeshafanyika siku nyingi toka enzi za Martin Luther huko. Sasa huyu jamaa ndipo atakapojitokeza. Kwa hivyo huu mfumo sasa unaoendeshwa, mara ya kwanza mfumo huu uliendeshwa na Wayahudi wakishirikiana na Roman Empire, wakishirikiana na Roman Empire kuanzia Yesu alivyoondoka mpaka mwaka wa 325. Wakaona hawa jamaa wa Kristo wanazidi kuwa wengi duniani pamoja na kuwaua, ndio wakaleta Nicaea Conference, wakabadilisha maandiko, badala ya kuua Tuwadanganye true message of Jesus Christ. Kwa hiyo walikuwa wanaitumia Roman Empire. Baadaye baada ya Roman Empire wakaja taifa la ikaja Roman Catholic Church. Roman Catholic Church imetumiwa na huyu mpinga Kristo, mfumo wa Roman Catholic. Ndio maana Martin Luther alikataa, kina John Calvin walikataa vitu gani? Yaani lazima uelewe kwa nini Ujerumani ilipigana na Uingereza katika vita vya kwanza vya dunia, na watu wote ni watu wazungu hao. Yaani vita vya kwanza vya dunia ni vita ya mpinga Kristo na ulimwengu wa imani ya Kikristo na Kiislamu. Ndio maana aliyekuwa anakataa mpango wao wa French Revolution ni Mjerumani ambaye anafata imani ile ya Lutheran ya Martin Luther. Ndio maana mtu fitina kabla ya Uislamu, wakati Uingereza inakuwa powerful katika dunia, fitina alikuwa ni Uingereza, ni German kwa sababu ya Martin Luther. Lakini baada ya vita vya pili vya dunia hawatumii tena taifa la Uingereza. Huu mfumo unatumia jamaa wanaitwa Freemason saizi. Freemason au Illuminati. Au Illuminati. Hawa jamaa ndio wako kupitia taifa la Marekani chini ya Trump. Yaani kuna watu wanajidanganya eti Trump ni Yohana Mbatizaji, anaandaa utawala wa Bwana wetu Yesu Kristo, anaandaa Israel kutawala dunia. Kwa hiyo huyu ni Yohana Mbatizaji. Yaani hawa watu nawasikitikia sana. Niandika kwenye gazeti moja la Nyakati siku fulani kwamba Trump anayoyafanya yote anaandaa ufalme wa Mungu kupitia taifa la Mungu la Israel. That is the big deception of the world. Na watu wameamini hivyo na waenda kuhiji kule Israel. Sasa hizi huu mfumo unaendeshwa na mtu anayeitwa Illuminati au Freemason, 12 Illuminati families wanaitwa Gogu na Magogu. Kazi yao ni kusababisha vita duniani, Ufunuo 20 mstari wa 8, kwa kusanya watu katika vita. Hawa Freemason Illuminati ndio wanaitwa Gogu and Magogu, Gogu na Magogu. Ndani ya Uislamu wanaitwa Yaajuja wa Maajuja. That is the biggest sign, one of the biggest sign end of times according to Prophet Muhammad sallam, ni kutokea kwa Gog and Magog au Yaajuja wa Maajuja, Dajjal, Yaajuja wa Maajuja, Dabatul ardhi, narun takhruju min al-Yaman, moto mkubwa tokea Yemen, alafu khasfun, matetemeko makubwa mashariki, magharibi na jaziratul Arab. Haya na shamsu, tului shamsi min maghribiha, na jua kuchomoza magharibi kuzama mashariki, ni one of the biggest signs ambazo zitatokea katika dunia hii. Tutakuja kueleza moja moja tukipata wakati, lakini niko katika definition kwamba Antichrist, mpinga Kristo, Masihi Dajjal, akisha kutumia huu mfumo kama nilivyosema, alianza anatumia Roman Empire, akaja akaitumia Roman Catholic, saizi anawatumia Illuminati kuhakikisha kwamba linapatikana taifa la Jews ambao they believe in Judaism, they don't believe in the gospel. Kama leo Benjamin Netanyahu na wale wanaotawala ya Wayahudi wanaotawala Israel hawaamini kwamba Yesu ndiyo Kristo. Oh, tafuataje hawa watu kwenda kwenye nyumba yao? Sawa eh? Sasa hawa jamaa mpaka watawale dunia, wawe na hekalu lao la tatu, walishatengeneza third altar of the third temple of Solomon, waanze kusamehewa kwa kufanya kuchinja pale makondoo kama Waislamu. Ina maana wavunje hija ya Maka, waanzishe hija yao ya wapi? Ya Jerusalem. Alafu hapo ndipo this guy Masihi Dajjal, a mtu, a human being, Mtume Muhammad anasema ni a'warul aini liyumna, ni chongo. Ndio maana one of the sign of United States of America katika ile dola ya mwanzo ya zamani ni alama la piramidi, alafu lina jicho, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema huyu jamaa alama yake ni jicho. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal masiha dajjal awalul aini liyumna, ni chongo katika jicho la kulia. Kwa hivyo jamaa atakapojitokeza atakuwa hivi. Ndio maana yule jamaa yetu yule wa Simba akifunga goli anafanya hivi. Sasa that is the one of the Devil worshippers wanafanya hivyo vitu, wengine wanafanya hivi, ni one of the signs ya devil worshippers. Sasa we fanya tu hivi vitu vingine hamjui maana yake nini. Hii alama ni devil worshippers ndio wanapenda hii V hii. Hii ni two horns of Satans. Hii yani hii alama we fuatilia watu wanaotumia alama hii, yani devil worshippers hii na mambo mengine ambayo wao wanatambuana kupitia. Ndio maana unaona makampuni yote yana nembo, zile nembo ukizifuatilia zote ni Masonic signs. Sasa sitaki kuingia huko, lakini ujue kabisa this is the big system. Yaani ukitaka kuwafunua hawa, huo una Mungu kweli kweli. Ndio maana unasikia masomo kama haya wewe kusikia msikitini wala kanisani, kwa sababu mtu atakayejaribu kufundisha ukweli huu wana wewe mpaka wakuangamiza. Ila roho ya Eliya, spirit of Elijah, ina uwezo mkubwa. Sasa kwa mukhtasari, hebu tuyaangalie maandiko kidogo, tuyaangalie maandiko yanasemaje juu ya maelezo haya.